Kwa nini unapenda kuja kumsumbua mke wangu? Ni kitu gani ambacho kinakufanya mpaka kila wakati kuhudhuria dukani kwangu kama una share katika hilo duka? Pale ni sehemu ya mke wangu ya kufanya biashara, sio sehemu ya wewe kuja kufanya mazungumzo. Kama mimi na wewe tayari tulishamaliza mikataba yetu na kila mtu akachagua njia yake ya kwenda, tafadhali nakuomba kaa mbali na mke wangu. Nampenda sana, ndio kitu pekee ambacho niko nacho katika maisha yangu. Eh? Umenisikia vizuri?
Yaani kabisa unasubutu kuzungumza kiasi hicho? Daudi, umesahau hata mimi uliwahi kunidanganya hivyo hivyo kwamba ulikuwa unanipenda na uwezi kukaa mbali bila mimi, alafu baadaye ukaenda wapi? Ukapepea. Hivi nikuulize wewe Daudi, huna akili timamu katika kichwa chako? Unafikiri kwamba mimi nimeenda kumpigia kelele yule mbweha? Na kama nisingemleta mjini ungekutana naye wapi yule? Kumbe nilikuletea mke akaja kunipindua, si ndio?
Hata kama usingemleta katika viunga hivi vya mji, bado ningekutana naye. Mipango ya Mungu ni mipango ya Mungu tu. Ulitaka nioe nini? Nikuoe wewe? Unaweza kuvumilia shida wewe? Unaweza kuvumilia matatizo? Unaweza kumwonyesha mwanaume direction ambayo anatakiwa kwenda? Wewe mwenyewe umepoteza mwelekeo. Unauacha ndoa yako, unamwacha mume wako, unakuja kwangu. Siku mimi nikiwa sina chochote, maana yake utaondoka. Sasa kwa taarifa yako, sitaki ukae karibu na mke wangu Andora.
Mwanaume mwongo, mjalana mkubwa wewe. Nikae karibu na Andora? He, huyo Andora kama sio mimi ungemjua wewe? Unamjua Andora alikotokea? Unajua kitovu chake kilipo? Akipata matatizo hapa sasa hivi unajua pa kumpeleka? Au unanyosha shingo tu kama kichwa cha mbwa? Sikiliza nikwambie wewe bwana, usifikiri kwamba umepata mwanamke sana. Hao ni wanawake ambao walikuwa hawahitajiki katika kijiji chetu, ndio ambao umeweza kuopoa. Kwa hiyo wacha ngebe, bado unanihitaji sana katika safari yako.
Angalia huyu wa Bonwasi ambaye asiyejua ni kitu gani ambacho anachokizungumza. Unafikiri mimi naweza kumuoa Andora bila kufahamu familia yake? Wewe sio kitu chochote katika maisha ya mtu yoyote. Pigana na maisha yako, tafuta maisha, acha kusumbua watu. Nikukute tena hapa dukani.
Unajiremba nini muda wote jamani? Hebu toka huku ndani twende. Kwani hakujui? Anakujua wewe ni kikongwe. Unaficha kikongwe kwa ajili ya mapoda. Sikiliza nikwambie, unachotakiwa kushukuru Mungu ni huyu mwanaume kukutoa katika usimbi ambao uko nao. Hicho ndo unachotakiwa kushukuru Mungu na sio kujipaka mapoda mengi. Unataka kuonekana mtu wa tofauti wakati wewe ni yule yule mzee kikongwe.
Kwani si wewe tatizo lako ni nini? Unamtaka bwanangu? Sikiliza nikwambie. Nadhani una matatizo mengi sana ambayo ungeweza kuyatatua. Sikukualika katika harusi yangu, ni kimbelembele chako. Eh? Na kumwogopa kwako Frank. Ndiyo maana umevaa mapema yote hiyo. Usiniharakishe. Nataka nipendeze, niwe mrembo, leo ni siku yangu. Wifi kaa chonjo. Najua unatamani sana ningeolewa na kikongwe kizee fulani hivi kilichopoteza mwelekeo, lakini Mungu amenipa kufanana naye.
Kwa hiyo unataka kusemaje? Kwamba mimi nilianguka kwa kaka yako kikongwe? Sikiliza nikwambie wewe, maisha hujayajua. Huko unakoenda yule kijana atakutetemesha. Atakutetemesha mpaka maini. Muone vile vile yule kijana. Nakwambia ataenda kutafuta wanawake wengine, wanawake warembo, na atakuacha pale jamani, ukiwa kipindi hicho umechoka, mashavu yameleleta kama maziwa yaliyokosa mafuta.
Sikiliza nikwambie kisirani wifi yangu. Siko hapa kwa ajili ya kusikiliza hicho unachoniambia. Chochote kinaweza kutokea, ni mipango ya Mungu. Eh? Ni mipango ya Mungu. Mungu ndo ambaye anapanga kila kitu. Wewe sio Mwenyezi Mungu ujue. Wewe ni mtu tu kama walivyokuwa watu wengine. Upo. Na wewe mwenyewe unapitia matatizo, unapitia changamoto, unapitia mipigo. Unafikiri hatuoni? Tunaona. Badala ya kukaa na kuanza kuyafikiria ya kwangu katika kichwa chako, kaa na kutatua ya kwako. Hebu nipishe mimi, nimalizie shughuli zangu nikaolewe salama.
Ukaolewe salama? Kuolewa utakuwa wa kwanza wewe. Usituringishie na kuolewa, sisi tuliolewaga kitambo.
Flora, hatupaswi kumsukuma sukuma sana Kidawa. Ameshaamua kubadilika.
Na ameonyesha muonekano kabisa wa kuweza kubadilika. Tunachotakiwa ni kumpa sapoti yetu na kumwonyesha njia ambayo anatakiwa kwenda. Najua amepitia mambo mengi ambayo hata mimi na wewe hatujawahi kupitia. Najua unajidai kwamba wewe ni dada mkali ili aweze kubadilika, lakini angalia tusije tukampoteza kabisa. Inabidi uwe makini sana na yeye. Tafadhali. Nakuelewa sana Ruthi, lakini unajua usipomkazia atakuja kurejea kule alikotoka. Mimi kabisa siko tayari kuweza kurudi tena na kuanza kuhangaika naye. Kidawa huwaga na sikio la kusikia anapopitia changamoto tu, lakini zikishapita akizisahau atarudi kule kule alikotoka. Mimi namjua mdogo wangu, yuko kama mama yangu, ana tabia zile zile kabisa. Huwezi kumtofautisha kati ya mama na huyu Kidawa, wote ni pale pale. Na wewe Flora, unapenda kumkumbuka mamako katika kila kitu. Sote tunaelewa kwamba mamako alikuwa ni mtu wa aina gani, lakini hupaswi kumkumbuka na kumkumbusha Kidawa kila wakati. Sikiliza nikwambie Flora, yule ni marehemu kwa sasa. Inabidi umwachilie, umwombee Mungu akapata kumsamea adhabu ya kaburi. Ni mama yako, hakuwa mtu baki. Alikuwa na makosa, lakini pia kwa Waswahili wanasema mzazi hakosei. Inabidi ulisahau hilo. Hapana, sio kwamba namkumbuka, nakumbuka tabia zake. Mimi namwombea kila wakati. Mwenyezi Mungu amlaze mahali pema peponi. Lakini bado hiyo hainipasi kusahau. Mama alinifanya mimi nikaonekana kama mtu ambaye nisiyependa ndugu, nisiyetaka kuwa karibu na wao kabisa. Nilipokuwa namuonyesha njia na mkanya kama mzazi wangu, ni kwamba nilitamani haya maisha ninayoishi sasa hivi niweze kuishi na yeye pia. Lakini wapi Ruthi, hawakuweza kunielewa. Na sasa Kidawa, lazima niwe mkali niweze kusimama. Lakini tambua, ukali sio kila kitu. Unaweza ukawa mkali na bado usibadilishe kitu chochote. Inabidi utafute njia nzuri ya kuweza kuongea na mdogo wako usije ukampoteza. Na ulitumia ukali mwanzoni na haikusaidia. Sasa hivi inabidi uende tena kwa namna nyingine.
Mke wangu umependeza jamani, umependeza kuliko mtu yoyote yule. Yaani mpaka mimi mwenyewe nafurahia kwa namna ambavyo ulivyopendeza. Unavutia. Na kiukweli niseme kitu kimoja, mke wangu uko bomba, uko super. Yaani sijui nisemeje. Mimi nimeoa bwana. Wengine wanaweza wakawa na wake zao, lakini mimi nimeoa. Ni katika watu ambao wameoa na ninajisifia kabisa nimeoa. Mke wangu. Yaani ni kama tena tunaenda kuoana tena mara nyingine.
Mume wangu jamani. Na wewe kwa kunisifia. Eh? Leo ni siku ya shangazi yako. Tena shangazi huyu ni yule ambaye unampenda kupita maelezo. Shangazi wa pekee. Kwa nini nisipendeze? Kwa nini nisivutie? Alafu pia niko na jemedari wangu, moyo wangu, lazizi wangu, mume wangu kipenzi kabisa, ninayempenda kwa dhati kutoka ndani ya moyo wangu. Kwa nini nisivutie?
Yaani naona namna ukifika pale watu badala ya kumwangalia bi harusi watakavyokuwa na kuangalia wewe. Sio kwamba bi harusi mbaya, hapana. Shangazi yangu ni kisu, lakini mke wangu ni kisu zaidi. Eh? Yaani naona mamangu atakavyokuwa anatoa macho. Unajua alitegemea upauke, lakini sasa hivi unang'aa. Hebu angalia bwana, mimi natunza mke wangu. La Azizi, mke wangu mwenyewe, roho yangu, nafsi yangu. Yaani unamiliki kila kitu katika moyo wangu. Eh? Hadi mapafu yenyewe umeyachukua.
Yaani bebi wangu, huishiwi vituko. Mapafu tena? Hii kiboko sasa. Haya mapenzi mbona yatakuwa yamezidi? Yataniua. Nipunguzie basi kidogo. Nipunguzie mwenzio. Maanake utakuja kuniua kwa furaha na mapenzi. Yamezidi sana. Hebu tuwai. Tusije tukafanya maharusi wafike pale sisi hatujafika. Si unajua tena? Hebu twende bwana.
Kakaangu jamani, mimi nikashajua, yani tayari umeshajipanga. Unajua leo harusi ya shangazi Lati na akanialika mimi, kaniambia nisikose. Wewe je? Kadi yako si nilikupatia? Usije ukaniambia tu uendi jamani. Shangazi Lati alikuwa na roho nzuri, shangazi Lati yani anapenda watu, shangazi Lati ndo ukifika pale yeye ndo anakupokea vizuri. Wakati shangazi yetu akiwa anapiga mdomo, shangazi yao kina Robert huwa anawapokea vizuri.
Wanatupokea vizuri, watu ambao sio ndugu zetu. Kwa hiyo inabidi twende.
Dangu, nitakwenda kwenye harusi. Kwa nini niache kwenda? Latifa ni mtu mwenye mapenzi ya ukweli kabisa na hata watu ambao hatujui. Kwa nini naachaje kuhudhuria? Nataka nikazungumze na mke wangu. Naendaje mwenyewe kwenye harusi? Ni lazima niwepo na mke wangu. Huyo ndo sapoti yangu. Usisahau, bila huyo tusingekuwa hapa mjini. Kwa hiyo lazima nikakae naye, niongee naye, tuende.
Kakaangu, kwani mbona umenielewa vibaya? Mimi sijasema uende peke yako. Wifi mimi mwenyewe namtaka. Akikaa pale kidogo anamtetemesha hata yule shangazi yetu. Shangazi yetu yule mwenye masikio kama ubapa. Akimuona yule wifi yetu, wifi yangu mimi, eti wifi yetu. Najua kakaangu mimi wakati mwingine nachanganyikiwa, sijui ni mawigi ninayovaa, nisamee hivyo hivyo. Yaani yule si akimuona huyu wifi yangu anatetemeka. Anaona makampuni hayo, makampuni yale, na akituona sisi namna tulivyobadilika. Leo mbona nitavaa? Nitapendeza. Yaani nikimuona kule, mwenyewe atashangaa, tablo mapigo.
Mwana, mimi sitaki mwanze kugomvi kule kwenye harusi ya watu. Maanake wewe ukikutana na huyo shangazi yako, waga mnakuwa na mambo mengi sana. Kwanza mnaanza kurushiana vijembe. Mi vijembe sitaki. Hizo habari mimi sizitaki. Nataka mkakae pale muwe na furaha kwa sababu ya yule mtu ambaye ametualika. Hayo masuala ya kupigana vijembe, kuenda mbele na kurudi nyuma, mbona ameshapitwa na wakati? Si tuna maisha yetu sasa hivi. Mwenyezi Mungu ametubariki.
Sasa kakaangu, mtu kajichanganya unamwachaje? Mtu kajichanganya unamwachaje? Lazima na wewe umchanganye ili aweze kuchanganyikiwa vizuri. Maanake ukimwacha hivi ukisaza, mwenyewe atajua kama umemwogopa. Kumbe hujamuogopa wala nini. Unampimishia tu kwenye rada yako. Shangazi yule ana kelele kama kitu gani, na kichwa chake kimekaa kama mafindofindo. Tasema bana mabungo ya kale. Anatishia kila mtu, anatishia. Matishio zamani, sasa hivi kila mtu na maisha yake, anatakiwa ajue hilo na ajue mipaka yake.
Haya, lakini mimi nimeshakwambia aibu sizitaki. Sizitaki hata kidogo. Liweke katika kichwa chako. Mimi ngoja nikaongee na wifi yako.
Mama, mbona baba kama anakupenda sana? Mama, usije ukakuta kuna kitu ambacho uniambie. Maanake nakuona vile ambavyo baba yani kitu kidogo tu kimetokea. Hela impelekee mama yako. Si akija kujua unapewaga hela hivyo mamangu. Si akija kujua baba anatatarika kwa ajili yako hivyo mamangu. Sijui kama mtaweza kwenda vizuri. Najua umezaa na baba, lakini wewe sio mke wa baba.
Cindy mwanangu, unajua mimi nafanya kazi na baba yako. Na muda mwingi sana napoteza pale kazini katika kumsaidia kazi zake. Sasa kwa nini asinijali? Mimi sio mpumbavu. Usinione mamako kama sina akili. Siwezi kurudiana na Frank. Frank ana familia yake. Naelewa mipaka yangu mimi kama mama yako. Ondoa shaka kabisa katika hilo. Huyo si wala hata anisumbui. Na wivu nao umemjaa. Sisi tayari tumeshakuwa na watoto. Kwa hiyo lazima kuwe na maongezi.
Sikatai mama, na mtoto mwenyewe si ndo mimi, si ndo nimekuwa mkubwa. Ninachosema tu msije mkapasha kiporo. We mamangu, lazima nikwambie ukweli, kwa sababu mimi na wewe ni kama marafiki. Mama, mimi sitaki ugomvi. Unajua mimi nakaa kule kwa baba, si ya mwenyewe hanipendi, lakini sasa atafanyaje? Ndo nimeshakaa kule kwa baba, hana kitu chochote kingine ambacho anaweza kukifanya. Mama, mi sitaki uhasama.
Mtoto, hebu bakisha na mengine. Hebu twende kwenye hiyo harusi tusije tukachelewe. Tukachelewea hapa ukiwa unanipa lecture. Unasahau kwamba mimi ni mzazi wako? Eh? Nilitangulia kuliona jua. Hakuna kitu utakachoniambia ambacho sikijui mwanangu. Mimi nakuheshimu. Siwezi kufanya upumbavu wowote ule. Mimi najua ni kitu gani ambacho mimi ninakitaka. Umesikia mwanangu? Halafu mimi nafanya kazi katika ile kampuni. Si yuko wapi? Sikakaa nyumbani huko.
King'ang'anizi kikupe. Nasikia huko wewe unafukuzwa lakini huendi mahali popote. Kale kamzee kanapiga kelele lakini hakuna mahali unapoenda. Kwani nikuulize wewe, mpaka mimi nije niulizwe kwamba nataka kukurudia? Una kwenu wewe? Mimi nilishakwambia kibao kata, sina haja ya kuoa wala sina nguvu za kuoa. Hata hizo nguvu zenyewe zilishakimbiaga. Lakini Kama umependeza hivi, kama nguvu zinavutavuta.
We kibao kata, mchanjari mzee. He, nguvu gani? Nimependeza. Sasa kwa taarifa yako, kama unafikiri utakuja kunibungua, hakuna mahali popote utakapobungua. Hii kashata kwa sasa inajijazia utamu. Nitapata mwanaume wa maana, tena kutoka mjini, sio huku kijijini. Mwanaume usiyeeleweka. Una kazi tu ya kutembea na mimama ya gongo ili uweze kukupatia pombe na chakula. Unafikiri mimi ndio nimeandikiwa mwanaume wa namna hiyo? Na kwa taarifa yako, sasa hivi Mohana ananilipa tu mapesa mazuri. Niangalie nilivyopendeza. Nimefubaa kama wewe.
Mohana anakulipa. Anakulipa pesa ya nini? Wakati bado anakulisha. Huyo mtoto ana pesa eh? Sikiliza nikwambie Kashata. Mimi na wewe ni wapenzi. Tena wapenzi ambao hatuwezi kutenganishwa. Unapopewa pesa, tuvute pesa pale. Yule mzee sasa hivi watoto wake wana pesa. Sasa utafanya mambo ya kuvuta, alafu mimi nitafanya mambo ya ujenzi wa pale nyumbani. Wewe unataka kuwa mke wangu? Tushirikiane na kusaidiana.
Eti tushirikiane na kusaidiana. Tusaidiane kitu gani? Mwangalie na midevu yake vile ilivyokaa. Imekaa kama shangigi kipuse. Mimi sasa hivi ndio nataka kula hela zangu. Wewe ulikuwa unanitembeza kila mahali, mwanamke amekauka. Sasa hivi umeona tunyama tumeanza kutoka. Umeona tumashavu tumeanza kujiachia, tunuru tumeingia. Sasa hivi unataka sasa kuanza kunivamia. Sikiliza nikwambie wewe kibao kata, mimi nilikuwa nakuonea huruma tu. Mtu mwenyewe unalala kwanza chini. Ile godoro ulimi ulilokuwa nalo. Niondoke huku, mimi niende wapi? Mpaka niende mjini niwe na maisha mazuri.
Nisikilize wewe nikwambie. Wewe hujui mambo yanavyokwenda hapa kijijini. Lakini mimi naweza nikakuonyesha njia.
Kwani mimi kipofu? Mimi ni kipofu? Mimi sio kipofu wewe. Naona njia mwenyewe.
Mzandiki mkubwa kabisa wewe. Nimeona kura yako uliyopiga. Umepiga mimi nitolewe katika nafasi ya UHR. Huna hata haya wewe. Nilikuwa nakutetea na kukusaidia. Nilikufanya mpaka ukaja katika hii kampuni. Kwa akili gani ulizokuwa nazo wewe msichana? Msichana una haya wewe. Msichana dhoruba. Msichana kijuso. Na nasema katika mwaka huu 2025 tunaoingia, hautokuwa miongoni mwa watu ambao nataka kuwaona katika maisha yangu. Fanya kazi zako na mimi nifanye zangu.
Kwani wewe una shida gani na mimi? Unataka nini wewe? Si unapigana vita vyako? Na mimi napigana vita vyangu. Naangalia ugali wangu. Wewe ulitaka kuwa HR wakati unashindwa kuwa mobilize watu waweze kufanya vitu vya msingi. Umepewa kacheo kadogo tu, ukataka kuitawanya ofisi nzima. Unataka watu waonekane wabaya, watu wasifanye kazi vizuri. Una wenda wazimu kichwani mwako. Ha? Eti nimepiga kura. Ulitaka nipige nini? Mimi nimeandika kilichokuwa cha kweli bwana.
Yaani we dada, we umekosa haya wewe. Hebu mwangalie na uwanja wake ulivyokaa. Utasema shangingi kibiti. Una matatizo gani wewe? Una kazi za kujipendekeza, unafikiri hao unaojipendekeza kwao kuna chochote watakachokusaidia? Maisha dhiki tu yamekutawala. Kwa taarifa yako, kama unafikiri kwamba mimi nitaondoka hapa, naweza nikawa nimetoka katika hicho cheo cha HR, lakini sitaondoka hapa. Upo? Mwangalie wewe. Una haya wewe, umefadhilika lakini hujui kujifadhili.
Neta, achana na maisha yangu. Tena kaa mbali na mimi. Unataka nifukuzwe kazi, si ndio? Mimi sina maisha ya kwenda kudanga kama ya kwako. Najua una vizee ambavyo vinakupatiaga pesa. Na hivyo vizee siku ukiwa huna kazi, utafikiri vitakupa pesa? Vikupe pesa kutoka wapi? Niache kabisa. Wewe endelea na maisha yako. Kabisa, niache. Kujipendekeza ndo ngao yangu. Na hiyo ndo slogan mpya kwangu ambayo naenda nayo 2025. Kama mtu ananipa kitu kwa nini nisimshike? Wewe unanipa nini? Una chochote unachokuwa nacho? Eti umeniajiri. Vyeti vyangu ndo vilivyonileta hapa.